Kwa mfano sisi hapa watu wa Ngara tunasema nani, kwa mfano hizi simu zetu hizi, tunazungumza kilugha chetu hiki kwamba ni simu kama inavyoeleweka lugha ya Kitanzania pia Kiswahili.
Kiswahili.
Tunaenda Kiswahili, Kihangaza cha Kiswahili ni simu. Maana si vitu vitakuja kwa kipi cha Kiswahili tunaita isimu. Lakini kule Burundi wanaita telefoni.
Mhm.
Itelefoni. Lakini akisema itelefoni, kwa sababu kingine nakisema akiwa nacho tunamuelewa kwa uzuri kwamba itelefoni kumbe maana yake ni simu. Unaona? Sasa kuna laini
Na huku pia labda nikisema nataka nimpigie simu mzee Banki, kwa Kihangaza tunasemaje?
Ndateli simu mzee Banki nshakanda mtelele simu.
Na Mrundi anazungumzaje?
Nshakanda mtelefona.
Ah.
Unaona?
Okay. Tuendelee.
Shakanda mtelefona.
Ehe.
Na sasa akisema hivyo namuelewa.
Mm.
Shakanda mtelefona. Sasa ikija hapo
Mm.
haina laini ndani.
Mm. Ndio.
Haina nini ile nyingine?
Vocha.
Vocha ndani.
Eh.
Siwezi kumpigia simu fulani.
Kumpigia. Eh.
Sasa ija vocha, sitaita vocha.
Mm. Mm.
Wao unaita nikisahau kidogo. Wanaita
Kwa kilo Unit.
unite.
Yaani
Vocha ni unite. Unite.
ina maana inawezekana wao wamekopi kwenye Kifaransa sasa.
Wana Mrundi hata ukizungumza naye lugha yake ya Kirundi, lugha ambayo imeshamiri kule ni Kifaransa.
Okay.
Sisi wa Tanzania tunathamini lugha yetu. Lugha ya Kiswahili tunaithamini sana.
Mm. Na imechukua sura ya ukiangalia China wanazungumza, Afrika Mashariki ndio lugha inatumika.
Na lugha yetu ya sura nzuri, Tangia hapo sisi tukani sehemu naweza kuhesabu kwamba kutumia lugha ambayo watu hawaelewi sehemu ni tusi.
Okay.
Nilichukulia hapo hivyo sehemu ni tusi. Maana unaomba kitu asichokielewa ni sawa na tusi tu. Maana mtu akikutukana tu sio elewa utasema ego ndio.
Kwa Mswahili. Mm.
Unaona? Sasa sisi wa Tanzania si rahisi kutumia lugha ambayo kule tunakoenda hawaielewi.
Mm.
Lazima tutafute lugha ambayo wanaielewa.
Tunaongea tunavyoelewa. Na ndio maana lugha inayotumika zaidi ni Kiswahili.
Kwa hiyo huwezi kusema Kiswahili ukaingiza Kiingereza.
Mm.
Hawatakuelewa wengine, hawa watu wa mapema.
Inawachanganya.
Labda hawa vijana wanaosoma sasa hivi ambao wako mashule, wamepita mashule, lakini watu wa kale kabisa wa mapema, ukisema Kiingereza hawezi kukuelewa.
Hata Kiswahili tu.
Unaona? Hata kikuelewa hawezi kukujibu. Kwa hiyo inakuwa kwamba ule kuja kwao walengwa, wateja wako hao, unazungumza Kiswahili.
Mm. Mm.
Lakini Mrundi hajazungumza Kirundi cha kwao. Yao mengi atazungumza kwa Kifaransa. Na majina utaita kwa Kifaransa.
Mm.
Hawaiti kwa majina ya Kirundi. Kwa hiyo nao hivyo kwa sababu za namna hiyo unaona mara nyingi hawapokeani.
Anatumia Kifaransa. Mm.
Ni watu wa kurumbana rumbana, kuendana kuendana nini, hawachukuani vizuri kama inavyopaswa katika taratibu za mtu kuishi na mwingine.
Yaani kwa maana ya mahusiano ya
Kwa hiyo yule apata kitu anayejua lugha lazima ajionyeshe kama anajua lugha kuliko mwingine.
mm.
Lakini sisi wa Tanzania si ndivyo tulivyo. Hata kama unaijua, unajitahidi kwamba utaje ile ambaye yule unayezungumza naye ataielewa, atakusikia, mtaelewana na mtajibizana kwa uzuri, utamwambia atakwambia kwa uzuri.
Mwelewana. Mm. Mm. Okay.
Lakini wale kule si ndivyo walivyo, ni tofauti.
Mm.
Naweza kufungia hapo.
Tunaelekea mwisho sasa. Mtu ameshafahamu Bugufi, Bushubi mpaka Ngara, lakini sasa hebu tuangalie baada ya Ngara kuitwa Ngara kipindi hicho na sasa hivi maendeleo ambayo labda umeyashuhudia, unaweza ukazungumziaje hilo kwa maendeleo ya Ngara?
Kwa kweli Ngara, baada kwa tumepata Ngara, wananchi wa Ngara hatukurudi nyuma kabisa.
Mm.
Tulisonga mbele.
Mm.
Watoto wetu walisoma kwa uzuri. Elimu ilikuwa na kipaumbele zaidi sana kuliko tena vingine vyote.
Mm.
Watoto kaingia mashule wakasoma, japo muda mwingine mwanzo tulikuwa tunalipa karo, watoto wanakosa karo nini, unakwenda unakujikopa mwenye kukopa, unakula deni, unakwenda kumlimia mwenzako mwenye kahela anakupa, watoto wanasoma.
Mm. Mm.
Tulikazana sana ili kwamba watoto wetu wasome. Kweli hatukupenda tulikuwa tuishi katika ujima, niseme ni ujima, hali fulani ya ujinga ujinga au uelewa wa kawaida.
Mm. Akili za kushikiwa.
Tulipenda watoto tulipenda watoto wetu wasome, Tukapata wataalamu wenyewe. Mwanzoni wataalamu wetu walikuwa wanatokea Bukoba.
Mm.
Bukoba tutangulia kupata elimu kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Maana wataalamu wengi tuwapata Bukoba. Walimu watoka Bukoba, madaktari kutoka Bukoba, wa nani wa na nini mabwana shamba wanaofundisha kilimo watoka Bukoba. Kwa hiyo Bukoba ilitutangulia kupata mwamko wa elimu kuliko, lakini ilijokuja nani Ngara na sisi tukawa ni zaidi sana sana.
Maendeleo. Mm. Mm.
Ilipofika huko kunakoitwa Bugufi ambayo ni tarafa ya Kanazi,
Mm.
basi ikawa ni zaidi. Na sisi tukapata maendeleo zaidi sana kuliko Rulenge na ni Bushubi.
Okay.
Bushubi wapo wasomi wazuri kweli, lakini ni moja moja huko moja huko moja, si kama tarafa ya Kanazi ambayo
Mpaka sasa. Mm. Ngara. Mm. Ngara kipindi Yeah.
ni Ngara. Lakini kisema Ngara ni Bushubi na Bugufi zote pamoja. Sasa hivi hiyo Bugufi haihesabiki. Sasa hivi baada ya kuwa ni hivyo ilikuja kaingia tarafa ya Kanazi.
Mm.
Kanazi kawa Kanazi na Bushubi. Baadaye wazidi kutenga kata, kutenga tarafa,
Na tarafa. Tunaona sasa hivi kata zimeshafika mpaka 22 katika wilaya hii ya Ngara.
tarafa ni nyingi, kata nyingi sana kwa kweli.
Na pengine sasa hebu tuangalie maendeleo ambayo unaona sasa ukilinganisha na kipindi hicho.
Kipindi hicho niseme maendeleo yalikuwa ni kidogo. Mfano tulikuwa na hospitali moja ya Murugwanza kwa masuala ya matibabu, ndio ilikuwa ni kubwa.
Mm. Ilikuwa ya mission.
Nayo ikawa ni mission na serikali pia zimeshikana pamoja.
Okay. Mm.
Lakini baadaye ikaonekana hapana, watu magonjwa yanazidi kwa mengi, watu wanazidi kuongezeka na magonjwa yanazidi kwa mengi, wagonjwa walikosa wapate pa kulala, wengine wanalala kitanda kimoja wawili wawili watatu hivyo.
Mm.
Basi serikali yetu ikaonekana kwamba tupate na hospitali nyingine hii ya Nyamiaga.
Mm.
Bushubi napo ilikuwa na hospitali ya binafsi hii Rulenge, ilikuwa ni ya mtu ya misheni.
Mm.
Lakini ikawa ni ya misheni ya RC mpaka leo ikawa.
Mm.
Sasa serikali ikawapa na ikawapa hospitali yako kubwa, kituo cha afya Bukiriro.
Mm.
Sasa sisi tukapata kituo cha afya Mabawe.
Mm.
Unaona? Kituo cha afya, hizo vituo vya afya vyote hizo vikipokeza vitapokeza Murugwanza hospitali.
Mm.
Kwa hiyo hospitali ilikuwa ni ya Murugwanza.
Mm. Okay.
Nyingine zilikuwa ni zahanati za kawaida, hata Nyamiaga ilikuwa zahanati.
Mm.
Lakini ikiwa kipindi nayo ikakua leo ni hospitali.
Mm.
Lakini mwanzoni ilikuwa ni zahanati kabisa kabisa mwanzoni. Kipindi mimi ni kijana ni mtoto ilikuwa ni zahanati kabisa.
Kama ilivyo zahanati ya Kabanga mpaka leo.
Kama hivyo Kabanga. Kwa hiyo mimi ninachofikiri kwa maendeleo ya baadaye sisi ilivyo na hesabu kwamba hata hii Kabanga itafika kipindi iwe kituo cha afya.
Na inastahili.
Na kwa kweli ilifaa iwe kituo cha afya, maana watu ni wengi ni nini, basi huduma zenyewe ni nzuri, lakini ikiwa kituo cha afya yaweza kuwa nzuri kwa kweli.
Mm-hmm.
Ili kwamba angalau tuwe na vituo vya afya viwili, Mabawe na Kabanga.
Tunaelekea mwisho kabisa kumalizia historia ya Ngara ilianzia wapi. Labda pengine kwa mtu mwingine ambaye anatazama kipindi lakini sio mtu wa asili ya hapa Ngara, au mwingine ni kijana tu ameibukia, kwa sababu sasa hivi unajua zamani sisi tulikuwa tuna wazee kama nyinyi, tunakoka moto majira ya jioni pale, basi tunakuwa tunapewa historia nyingi na kujua mambo mengi, ila watoto sasa hivi hawapati. Na sasa hivi tumeleta mfumo sasa wa kuwakumbusha historia kwa kupitia vipindi kama hivi. Hebu wape sifa ya Ngara.
Sifa ya Ngara, sifa ya Ngara ina wataalamu wanaotosha.
Mm. Mm-hmm.
Ina madaktari wazuri wanazaliwa katika Ngara yetu.
Mm.
Kwa hiyo hatuwezi kutegemea wataalamu kutoka nje sana kivile.
Mm.
Ngara yetu ina wataalamu ambao wana uwezo mzuri, wana akili nzuri, wana utafiti mzuri na wanaweza kuwa na maendelezo mzuri katika kutuhudumia sisi.
Hapo hakutosha. Mm. Mm.
Ni moja. Sifa ya Ngara, tuna benki zetu kwenye karibu karibu ambazo zipo kwa ndani ya ndani ya Ngara yetu. Nafikiri kwa zenye nani mafanikio yote.
Mm.
Mwanzoni tulikuwa na benki moja, benki ya biashara.
Mm.
Naona hiyo kuna National Bank ambayo ilikuwa ni benki ya biashara.
Ndio. Mm.
Lakini leo tuna benki zetu nzuri kabisa, tuna NMB, Ipo hapo, tuna CRDB iko hapo, bado tuna uwezekano wa kuweka hela kwa njia ya simu mtandao hivyo, Na tuna benki ya Posta pia.
Na kuna benki ya Posta.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba tuna maendeleo mazuri tangu tuipate hiyo Ngara yetu, Ngara, jina Ngara,